Andika, kuna namna vita imetuathiri. Kuna namna vita imekuathiri na kuacha jeraha kwenye moyo. Kuna namna vita imekuathiri na kuacha jeraha kwenye moyo. Na lile jeraha lisipopona halitaruhusu wewe kuwa na nguvu ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu moja, moyo wa mwanadamu, andika moja, moyo wa mwanadamu haujaumbwa kubeba vita kwa muda mrefu. Unanielewa vizuri? Yaani moyo wako huu hapa haujaumbwa kubeba vita kwa muda mrefu. Ndio maana Mithali 13 mstari wa 12 anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, pigia mstari, kikikawia kuja, moyo huugua. Sasa unatarajia kupata amani, unatarajia kupata pesa, unatarajia kupata watoto, unatarajia kupata mume, unatarajia kupandishwa cheo. Biblia inasema kinapokawia kuja, moyo unaugua. Sasa moyo ukiugua, namna ya kuomba inabadilika. Moyo ukiugua, namna ya kuomba inabadilika. Na ndiyo maana watu wengi wamebadilisha mfumo wa maisha yao kwa sababu ya moyo kuugua. Moyo wa mwanadamu haujaumbiwa kuwa kwenye vita kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukishaugua moyo unabadilisha mfumo wa maisha. Sasa mmoja ya watu ambao mfumo wa maisha yao ulibadilishwa na vita ya muda mrefu, sawa sawa, ni mtu anaitwa Hezekia. Tunaelewana? Ni mtu anaitwa nani? Hezekia. Hezekia anasema moyo wangu unaugua ndani yangu kwa taarifa niliyoisikia. Angalia kitabu cha Isaya 38. Sitaki nikae hapo sana, tutapita tu kidogo kwa sababu tunataka kuangalia huo moyo. Isaya 38. Isaya 38. Mstari wa 15. Anasema hivi, niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Anasema niseme nini? Yeye amesema. Amesemaje? Maandiko anasema aliugua kwa muda mrefu Hezekia. Alafu nabii Isaya akatumwa kwa Hezekia, si ndivyo? Akamwambia, Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutafanyaje? Utakufa wala hautaishi. Kwa hiyo anasema lile neno lilipoingia ndani yake na ule muda aliokaa kwenye kuugua kwake akitarajia kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua. Tunaelewana? Anasema sasa alipopokea ile taarifa kwamba no changes, akasema hivi, niseme nini? Naye amesema. Kwa hiyo mimi nitaenda polepole, nitaenda pole pole pole. Nikawafundisha wakati fulani, nikasema mtu anayesema nitaenda polepole, maana yake kama alikuwa na uwezo wa kuomba lisali moja, moyo wake hautaweza tena kustahimili lisali moja. Sasa nisikilize, mambo ya rohoni unaweza usitamke, lakini roho ikafuata, yani moyo ukafuata hali unayopitia. Umeelewa?
Wangapi wananielewa ninachokisema? Moyo unafuata hali unayopitia. Mfano ni ulikuwa unafukuzia kazi, sawa sawa, alafu ukapigwa chini kwenye ile kazi. Kinywani unaweza ukasema hamna, kuna kazi nyingine bana, kuna kazi nyingine bana, si ndivyo? Lakini ukija kwenye uhalisia wa moyo na ile kazi nyingine ni Bunda na Bariadi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukija kwenye uhalisia ni Bunda na Bariadi. Kwa nini? Kwa sababu wewe kinywa kinasema Mungu atanipa nyingine, lakini moyo sasa unasikia ase kuna kuapply kazi, unasema hamna, hiyo Mungu hajapanga. Unafikiri kwamba ni kweli Mungu hajafanyeje? Lakini kumbe ni moyo umeshaamua kwenda pole pole. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Hivi mnanielewa ninachokisema? Mmeelewa ninachokisema? Na ndio maana watu wengi wanaougua mioyo wamemwachia Mungu vitu vyao. Bwana asifiwe. Mmenielewa hiyo point ninayosema? Watu wengi wanaougua moyo wamemwachia Mungu vitu vyao. Maana yake hawana imani, wako kwenye mapenzi ya Mungu. Vitu havipatikani kwa mapenzi ya Mungu, kwa imani. Wangapi wananielewa? Unaposema mapenzi ya Mungu, narudia tena, ni kama vile mtu ambaye hana nguvu ya kuomba. Mimi nimehakikisha na ninajua kuna wakati anakuja mtu ana pepo hapa, unamwangalia, umeomba jasho linatoka mpaka huku, halitoki. Unasema mapenzi ya Mungu yatimizwe Bwana, mapenzi ya Mungu yatimizwe Bwana. Kwa nini? Kwa sababu umechoka. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa sababu umefanyaje? Umechoka. Na ukitaka kujua watu ambao mapenzi ya Mungu yatimizwe na wanaugua mioyo, njoo angalia aina ya uombaji wao. Mimi jana nilijua, kama mnakumbuka, yani kuanzia mwanzo nimeingia nilianza kusemeshwa aina ya watu ambao tuko nao hapa. Kama mnakumbuka jana wakati nimeingia nilisema kila mtu aombe kwa lugha yake. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Nilisema kila mtu aombe kwa staili. Nani anaweza akanikumbusha aina ya maombi alikuwa anaombwa hapa? Na mimi nilinyamaza, sijaomba. Kwa sababu najua nikianza kusema omba omba omba, watu wanaanza kuomba kinafiki. Kuomba sio kuambiwa omba. Kuomba ni lile bubujiko la ndani yako, ile connection ya ndani. Huombi kwa sababu unaambiwa omba, automatic unakuwa connected. Kwa nini? Kwa sababu unajua unapoenda. Moyo unaougua haujui unapoenda. Na ndio maana ukimwambia omba anafikiria niombe nini? Kama nimeomba mume wangu abadilishwe na hajabadilishwa, naombaje sasa? Kwa hiyo unakuta waombaji wanasema Baba, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Sasa unamwambia omba, hana cha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ungeukie mwenzako mwambie uko kwenye mapenzi ya Mungu yatimizwe au una kitu cha kuomba ndani yako. Mwambie uko kwenye stage gani? Bwana asifiwe. Unaweza kukuta yuko kwenye stage ya mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sawa sawa. Unamuuliza nini? Anasema kama mchungaji nimeomba kwa habari ya mchumba ni muda mrefu. Kwa hiyo sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kama ni kwa habari ya kazi mchungaji nimeomba kwa nini? Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yafanyaje? Yatimizwe. Lakini moja kwa moja unapokutana na mazingira kama haya, unajua tayari huyu mtu anaugua nafsi. Na ukishaugua nafsi, ili kupenya lazima ile jeraha iponywe. Bwana asifiwe. Lazima jeraha ifanyaje? Lazima jeraha iponywe. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Isaya anasema watulizeni, watulizeni mioyo watu wangu, wasema Bwana. Maanake mioyo yao hali ni tete. Mwingine anasema nitaimbaje wimbo wa Bwana katika hali ya ugeni? Nitafanyaje? Kwa hiyo Mungu anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Wanaugua mioyo yao. Kwa nini? Wanataraja ambayo imekawia kuja. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo dalili ya watu ambao mioyo imeugua ni watu ambao wanasema sasa mapenzi ya Mungu na yatimizwe. Sasa leo katika jina la Yesu, kwenye mapenzi ya Mungu tunaweka kwamba mwenyeke wangu ataishi kwa imani. Manake tunatakiwa tubadilishe staili ya kuomba kuanzia ndani. Sawa sawa. Staili ya kuomba kuanzia wapi? Ndani. Na anasema yule asiye na nguvu aseme mimi ni shujaa. Unazungumza na huo moyo. Kwa hiyo leo mashujaa wataenda kuzungumza na moyo wake. Nimesema moyo wa mwanadamu haujaumbiwa kuwa kwenye vita kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye vita kwa muda mrefu, huu moyo unaugua. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 31:3 na 4. Samueli wa kwanza 31:3 na 4. Tunatafuta kuuponya moyo uliojeruhiwa na masumbufu ya ulimwengu huu na taabu na dhiki za ulimwengu huu. Mungu anajua dhiki yetu, anajua matatizo yetu, anajua kutoka na kuingia kwetu, na anajua namna ya kumshughulikia adui. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unajua namna ya kushughulika na adui zetu. Ninaomba neema, ninaomba neema ya kwanza kuponya moyo wangu na kushughulika na moyo wangu katika jina la Yesu. Amen. Okay, umepata kitabu cha Samueli wa kwanza 31:3 na 4. Maandiko yanasema hivi: tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli. Vita vilikuwa vikali sana juu ya nani? Vita vimepamba moto, vita vimepamba moto vikali sana. Na kwa sababu vita ni vikali, maandiko yanasema kwa sababu vita ni vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata. Maanake ule mshale wa adui ukampata. Sawa sawa. Kwanza vita ni kali, alafu mshale ukafanyaje? Ukampata. Anasema mshale ulipompata, mstari unaoendelea, maandiko anasema ndipo Sauli anasema hata akafadhaika sana sababu ya wapiga upinde. Maanake moyo ukaugua. Mfadhaiko ni moyo unafanyaje? Moyo unafanyaje? Unaugua. Sasa moyo ulipougua, ninachotaka tukione ni yale maamuzi aliyoyachukua. Sawa sawa. Maamuzi aliyoyachukua ni yapi? Anasema ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha yake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia. Sawa sawa. Fadhaiko la moyo limemfanya akautoa upanga wake vita imekuwa nini? Kali. Sasa watu wangapi hapa ndani wameangukia panga zao kwa sababu ya ukali wa vita? Wewe unafikiri ni nini kilichomfanya yule mtu anapoingia kwenye maombi na siku 7 amekata tamaa? Unafikiri baada ya kukata tamaa nini kinatokea? Kwa mtu ambaye amefunga, si ndivyo? Na amenuia kwamba leo nafunga, inafika saa 4 kamili anakunywa uji, amefanyaje? Hivi mnanielewa kanisa la Bwana? Kanisa la Bwana mnanielewa? Unauangukia upanga, unaangukia upanga wako mwenyewe. Kwa nini? Moyo unaugua, hauoni solution. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hapa, kuna watu wengi wameangukia panga zao wenyewe kwa sababu wanataka kuponya moyo. Tafuta mtu ambaye ameachwa leo, alafu moyo unataka kupona. Yaani akikutana na mradi ni mwanaume tu, ana macho, amevaa suruali, akamwambia I love you. Ambia I love you too. Wangapi wananielewa?
Wangapi wananielewa? Wewe unafikiri kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anafanya hivyo? Anaiponya nafsi. Sasa wengine wameona kuiponya nafsi ni kumziria Mungu. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Moyo uliougua, ukiona mtu anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, manake ameamua kuangukia upanga wake. Kwa nini? Kuna kitu alisubiri kwa Mungu kikachelewa. Kwa hiyo moyo unaugua. Sauli alipoona vita ni kali, maandiko yanasema akafadhaika moyoni. Alipofadhaika moyoni, akaita, jamani we nimalizie tu, nimalizie tu, nimalizie tu. Wangapi wameita msaada kumaliziwa tu? Kwa nini hawajaona kama huyu Mungu anaweza? Maana yake wanatafuta neema ya upande wa pili. Na walipoona hamna msaada, maandiko yanasema akaangukia panga wake, upanga wake mwenyewe ukamuua. Wangapi tumefanya maamuzi ya kuangukia panga zetu? Maana vitu havisogei. Ogopa, unaomba vitu havisogei. Ogopa, unamwambia Mungu badilisha maisha, halafu unarudi nyumbani hali ni ile ile. Baba, natafuta amani ya ndoa, mume wangu amekuwa hatulii nyumbani. Allah, unapiga wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasema pakavu, unaangukia panga yako mwenyewe. Wapi mchepuko? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Unaomba, unamwambia Bwana, ninaomba kwa habari ya kazi, nifungulie mlango. Umetembea na CV kwenye ofisi, Mungu nifungulie milango, nifungulie milango, nifungulie milango. Kitu kimekuwa kigumu. Alafu unakutana na mtu anakuambia sasa kazi ipo, lakini ulale na mimi. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua. Vita inaposimamishwa mahali kwa muda mrefu, inawafanya watu kuchukua maamuzi ambayo ni hatari. Na ndio maana tuna waombaji wengi hapa ndani ambao japo wanaomba tayari wana maamuzi yao. Na hao ndio ambao wameyatanguliza mapenzi ya Mungu mbele yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikutana na mtu mmoja, yeye alikuwa sio mbali, alikuwa amebeba mimba ya kwanza ikaharibika, mimba ya pili ikaharibika, mimba ya tatu wifi zake wakamjia na waganga. Sasa akaambiwa hii ngoma inatakiwa ifanyaje? Ilende. Sasa mimi nikawa nashangaa, huyu mtu unamuita kwenye maombi, unamwambia nisikilize, japo wewe unafanya hivyo, lakini ninaona ndani yako unatakiwa maombi ya kulinde. Ita mtu njoo, akagoma, njoo, akagoma, njoo, akagoma. Kumbe ameamua kuangukia upanga wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mara ya mwisho niliamua sasa kusema mimi mwenyewe naenda. Sasa mume wake anataka aombewe, kumbe hajasema na wamemzunguka mume, na mume anafikiri ni maombi ndio anamweka nini mjini. Sasa tunaona chenga namna hii, chenga namna hii. Kumbe kaambiwa sasa ukiangukia upanga wako mwenyewe mambo yatakaa nini sawa. Ndugu yangu kakimbia kakimbia, wamepiga tena ile mimba. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa nauliza, ni watu wangapi ambao wameangukia panga zao baada ya mioyo yao kuchoka? Na nikakwambia unaweza usitamke kwa kinywa, lakini moyo ukauruhusu kufanya. Yaani kuna mtu ambaye amesema, hajasema simpendi Mungu. Mungu anampenda. Sawa sawa. Lakini moyo umezuiwa. Kwa sababu gani? Moyo mpaka sasa hivi uko kwenye kuhesabu ni muda gani umekaa kwenye hilo tatizo. Umeelewa? Ni muda gani umekaa kwenye hilo tatizo. Sasa ukishaanza kuhesabu ni muda gani umekaa kwenye tatizo, jua kabisa kumwamini Mungu hakutakuwepo. Mgeukie mwenzako mwambie ukishaanza kuhesabu muda. Mwambie ukishaanza kuhesabu muda. Ukishaanza kuhesabu tarehe. Ukishaanza kuhesabu siku, hapo yani ni kwamba umepishana na gari ya benki. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Kwenye wokovu, kwenye imani, ukishaanza kuhesabu siku, kwisha habari yako. Na ndio maana Bwana akamwambia Petro, akamwambia haujui kwamba siku moja kwa Mungu ni sawasawa na siku 1000 duniani. Kwa nini? Mungu hajakaa kwa kuhesabu siku na majira. Hajakaa kwenye huo mtindo. Yaani tarehe ya mateso yako yani haina, nisemaje, niseme neno gani? Yaani mwambie mwenzako tarehe ya mateso yako. Mwambie tarehe ya mateso yako na muda wa mateso yako. Yaani mbele za Mungu ni kama hauna sababu zozote. Unajua kuna watu wengine wanasema Mungu, nimeamua kufanya hivi kwa sababu wewe Mungu nimekuomba sana hujafanyaje? Hujajibu. Anaanza kumwambia Mungu, unakumbuka maombi ya Mwakasege? Ndio. Unakumbuka maombi sio ya Nabii Tito? Ndio. Unakumbuka sio maombi ya nani? Ndio. Mwambie mwenzako, hiyo hamna kitu. Hiyo hamna kitu. Yaani ukishaanza kuhesabu kwisha kazi. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisita sita, moyo wangu hauna furaha na yeye. Roho yangu haiwezi kuwa na furaha na yeye. Na ndio maana kwa Mungu hatuendi kwamba tutajibiwa sasa hivi baadaye au tunaenda kwa Mungu tukiwa na imani ya kwamba yeye atajibu kwa wakati ulio wa kwake. Haleluya. Na ndio maana wenzetu wa Giriki nilishawafundisha, nikasema walipofika kwenye habari za nyakati wakaamua kutafsiri kwa aina mbili. Wakaita Kronos na Kairos. Kronos ni wakati wa mwanadamu. Huu wakati wa mwanadamu uko hivi. Wakati wa mwanadamu ni pale ambapo anasema sasa hivi nataka kazi. Umeelewa? Umeelewa? Lakini wakati wa Mungu ni yale majira ambayo wewe haujui lakini inafanywa. Sawa sawa? Sawa sawa. Na vitu vingi vya kimungu havitokei kwenye Kronos. Mwambie mwenzako Mungu hakupi mchumba kwa sababu umri umeenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wewe Mungu hakupi kazi kwa sababu unasemwa sana. Unajua mwingine anaweza kaingia na pointi, ni sawa, inaweza ikawa pointi, lakini sio pointi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaanza kuhesabu hayo, maanake ndo ile ambayo Hezekia anasema nitaenda pole pole. Maanake anaanza kuangalia kama nilikuwa naomba mara tatu kwa siku, sasa hivi naanza kuomba mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema wakati wa Mungu ni ule wakati ambao hakuna awezaye kujua. Ni kama ule wakati wa yule mama wa Lida. Biblia inasema aliugua kitandani miaka 8. Walitaka jia miaka 8 pale ili ujue vizuri kwamba miaka yani kwa Mungu yani hiyo sio sababu. Yani yule mama hakuponywa kwa sababu alikaa miaka 12. Yani miaka iliyotajwa kwenye Biblia ni kukutia moyo tu ili usianze kuhesabu hesabu miaka. Mwambie mwenzako miaka ni ya kukutia moyo. Mwambie tena miaka ni ya kukutia moyo.
Sasa mwingine anaweza akatumia miaka kama kigezo. Yaani, ombeni ni hivi, yule mama aliyeponywa miaka 12 ule ugonjwa wake wa kutokwa na damu, si ndivyo? Haikumaanisha kwamba alienda na Mungu kwa hoja ya miaka. Fungua Biblia mahali alipotaja miaka. Watu fungue Biblia mahali ambapo alisema mimi Yesu nimekaa miaka mingapi? Hamna. Maandiko anasema yule mama akasema, haki ya walai leo nikigusa pindo la vazi la Yesu mimi hamna. Umeelewa? Umeelewa? Lakini hamna sehemu alipogusia nini? Miaka. Sasa kama yule mama angetaka kupishana na neema, angeanza kusema wai, mwaka wa 12 unatoka damu, nimezizoea. Anaenda anachukua nini zile nguo za kike anaendelea kuvaa. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wamezoea? Mwambie mwenzako umeshazoea. Mwambie umeshazoea. Kwa hiyo ndo maana tukija kuomba hapa unawaambia watu omba, anasema si ndio maombi aliyoongoza jana. Kwa nini? Moyo umezoea. Wakati wa Mungu ni wakati ambao, ndio maana nikasema kitu cha kwanza katika kuponya moyo, fanya maombi ni tabia yako ya kawaida. Yaani maombi iwe ni tabia yako. Maombi iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Maombi sasa ndiyo ambayo yanakupa kuyajua mapenzi ya Mungu. Si mnasemaga mapenzi ya Mungu yatimizwe? Sasa huwa mnayataka yatimizwe pasipo maombi. Mwambie mwenzako, ndani ya maombi ndo kuna mapenzi ya Mungu. Mwambie tena, ndani ya maombi kuna mapenzi ya Mungu. Aya, nitamalizia na hapo. Umemwambiaje? Amekuelewa? Eh? Yaani mapenzi ya Mungu hayapo kwenye kutamka, yapo kwenye maombi. Mnanielewa hamnielewi au niairishe? Nimesemaje? Si ndivyo? Yaani ukiona unatamka mapenzi ya Mungu pasipo maombi wewe ni hewa. Mwambie mwenzako ache hiyo kazi kuanzia sasa ya kutamka mapenzi ya Mungu pasipo maombi. Yaani maombi ndio yamebeba mapenzi ya Mungu. Sawa sawa? Na kinachokufanya uombe ni imani. Tunaelewana? Yaani cha kwanza ni imani. Alafu imani inakufanya uombe. Alafu maombi yanaachilia mapenzi ya Mungu. Sasa kuna watu kwenye imani mkasi, maombi mkasi, amebaki na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama vile unatembea na steering alafu gari haina nini? Haina engine na haina body. Wewe uko na engine. Mwambie mwenzako acha wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa nini tunafika hapo? Kwa sababu ya moyo. Nimesema kwamba kwenye maombi ndiko yaliko mapenzi ya Mungu. Unaniuliza mchungaji, kwa ajili gani? Kwa sababu maandiko yanazungumza kuhusu Hana. Hana hakuwahi kuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake mpaka alipoomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, lakini yako kwenye sala. Okay. Kwa nini nasema Hana aliyajua mapenzi ya Mungu kwenye maombi? Maandiko yanasema alikuwa na tabia ya kwenda kwenye nyumba ya Bwana kule Shilo kutoa sadaka, si ndivyo? Mwaka baada ya nini? Mwaka baada ya, kumbuka alipokuwa anaenda kule alikuwa anaomba. Sawa sawa, eh? Alafu kinachotushangaza ni kwamba katikati ya maombi ndipo aliyakuta mapenzi ya Mungu. Hivyo amekuelewa? Hivyo amekuelewa? Alafu maombi yalikuwa ni ya mwaka kwa mwaka. Katikati ya maombi akakuta mapenzi ya nani? Mwambie mwenzako, katikati ya maombi kuna mapenzi ya Mungu. Ndio maana jana wakati sisi tunang'ang'ania kupiga adui, kumbe katikati ya maombi kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanahitaji moyo uponywe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo tunapodumu kwenye maombi, na haya maombi tunadumu kwa imani, Na imani iko kwa mtu ambaye moyo wake bado unamwamini Bwana, sio moyo wenye jeraha. Kwa hiyo moyo wote wenye jeraha lazima tuulazimishe uamini. Bwana asifiwe. Tukishaulazimisha uamini, utaomba. Ukishaomba utakutana na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana watu wengi sana anaweza akakwambia, unajua hili ambalo Mungu amenipa hata sikuwahi kumuomba. Kwenye yale yale maombi mapenzi ya Mungu yako kule. Mwambie mwenzako unachopaswa ni kuomba. Mwambie tena mapenzi ya Mungu yako kwenye yale maombi ndani mle. Mwambie yako kule ndani. Na alafu mwambie huyajuagi sasa. Tatizo huyajuagi. Haya, mapenzi ya Mungu ni nini? Unajua mapenzi ya Mungu kwako? Unajua? Umekuja kanisani kufanya nini? Afanye nini? Sasa angalia, naweza nikamuuliza mtu umekuja kanisani kufanya nini? Anasema kuomba Mungu nipate gari. Lakini kumbe mapenzi ya Mungu sio gari. Mwambie mwenzako haki ya Mungu, hujawahi kujua mapenzi ya Mungu na utakufa huyajui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo akasema atukuzwe yeye awezaye kufanya, si ndivyo? Mambo kwenye maisha yetu zaidi ya yale tuyaombayo na tuya. Kwa kumbe tunawazaga upupu na hatujui kuomba. Na ndio maana nani huyu Hana alipokuwa anaomba kule hekaluni alikuwa hajui cha kuomba, mpaka pale siku mapenzi ya Mungu alipodhihirishwa kwenye maombi yake, akatamka, Mungu ukinipa mtoto mimi nakupa kutumikie. Kwa hiyo yakajifunua wazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakutana na watu wanaugua ndani yao. Anasema Mungu, mimi maombi yangu nipate nini? Nipate mke si mume. Sasa Mungu anaangalia, wewe unang'ang'ana na mume. Sawa sawa? Akiangalia mume anaona kabisa ilizi zilizoko huko tumboni ni 354. Sawa sawa? Utaolewa lakini mpaka uje ubebe mimba. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, wewe unamwambia Mungu nipe mume. Mungu anaendelea kushughulika na nini? Na kuzichomoa hizo herizi. Zinatoka, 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 zinatoka. Sasa hebu nikuulize swali. Uliolewa mwaka 2017 mpaka 2022 hujabeba mimba. Sawa sawa? Na umeolewa mwaka 2022. Sasa hivi unapakata mwana. Piga makofi kwa Yesu. Nani yuko vizuri? Nani yuko vizuri? Mapenzi ya Mungu ni yapi? Wote hamjui mapenzi ya Mungu, ndio maana hamjui hata cha kujibu. Hivi mmenielewa kitu ambacho nimekisema? Mmeelewa kitu ambacho nimekisema? Eh? Ni hamjaelewa? Haujaelewa? Nimeuliza hivi, umeolewa mwaka 2017. Sawa, ila mpaka leo hujapata mtoto. Na mwenzako 2017 alicheza kwaito mbele yako. Yaani wakati unarembue hivi, mwenzako alikuwa anacheza kwaito tu, ajui ni lini. Anasikia Bwana nasikia kwamba umebariki wengi na mimi na mimi na wewe hapo unajiona umemaliza. Sawa sawa? Umeelewa? Unaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Alafu sasa unapoingia kwenye ndoa unasema ndio unaanza kuimba Mungu wangu. Kwa nini? Mimba hazishiki. Sawa sawa? Alafu mwenzako 2021 mwezi wa 12 kapigwa nini? Umemwacha miaka mingapi? Yule yule aliyecheza kwenye harusi yako. Alafu amebeba mimba. Kwa hiyo unamkuta na unamwambia naomba nipakate. Bwana asifiwe. Hebu muelezee Mungu kwa maneno matatu katika hicho nilichokisema. Unamfikiriaje Mungu wewe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa Mungu Bwana hakuna kuchelewa wala kuwahi. Hakuna kusiyu kunini wala kunini. Tunachopaswa ni moyo wetu. Hebu sema, moyo wangu Umuhimidi Bwana wangu na vyote vilivyomo ndani yangu. Sema moyo wangu muhimidi Bwana. Katikati ya vita muhimidi Bwana. Katikati ya kila vurugu muhimidi Bwana. Kila mahali ninapokuwa muhimidi Bwana. Njia za Bwana, njia za Bwana zimethibitishwa, nazo ni za haki. Ee Yesu, nipe neema ya kutembea katika njia zako. Nimejua e Bwana, siyafahamu mapenzi yako, sifahamu hata nilitakalo, sijawahi kulijua, lakini ninaloliamini, niumbie imani, niumbie imani, niamini e Bwana, na kisha nikiamini e Yesu nitaomba, na mapenzi yako yako ndani ya yale niyaombayo, katika jina la Yesu, amen.